Na wewe ni nani? Na wewe ni nani? Hapana.
Mipango ya kuhamasisha umma kuhusu masomo kwa mtoto wa kike imeanzishwa katika kaunti ya Kilifi ili kupunguza visa vya kumdhalilisha mtoto wa kike miongoni mwa watu wa jamii ya kaunti hiyo. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa elimu, michezo na vijana wa kaunti ya Kilifi, Salma Muhidin, aliyesema kuwa hamasisho hilo limekuwa likiwalenga wazazi na watoto ili kusaidia kupunguza visa vya mimba za mapema pamoja na dhulma za kijinsia kwa watoto wa kike.
Ukiangalia wakijoin school, that in lower classes, wasichana wako wengi, but as they advance unapata wasichana wanapungua, inakuwa ni asilimia ndogo ukilinganisha na ile ya wavulana. Alafu pia ungepata kuwa kwa kila tamu hatungekosa kama wasichana wawili watatu ambao wametoka kwa sababu ya mimba ya mapema na wengine wanaenda kuozwa.
Jamii mbona yatudharau, tupeni elimu sawa.
Wazazi wa kaunti Kilifi wanalaumiwa zaidi kwa ongezeko la visa vya mimba pamoja na ndoa za mapema.
We had a lot of challenges because these cases were not being brought out because most parents were not empowered, especially issues of defilement, issues of early pregnancies, early marriages at the community. But after we trained the parents and establishing the Community Action Committee, we see those cases now coming out, and even parents are aggressive in reporting these issues.
Sisi kama county government, hizo kesi mara nyingi huzipata wakati zimepitwa na wakati, na zile ambazo tunazipata na mapema hatusiti ama hatuchukui muda, huwa tunakwenda kwa wale wahusika, tunatafuta ni kina nani wamefanya mambo kama hayo, na tukaanza kujua imeanzia wapi.
Na katika kaunti ya Kajiado, jamii ya Wamaasai imeombwa kuunga mkono masomo rasmi ili kuepuka mila na tamaduni potovu zinazowadunisha watoto wa kike. Hayo yalisemwa kwenye hafla ya kuzindua shule mpya ya sekondari ya wasichana huko Magadi iliyojengwa kuhakikisha kuwa watoto wa kike wanapata masomo.
Tumekuwa na haja sana kuwa na secondary school hapa, kwani chuo ya secondary school ya pili ambayo tulionayo katika division hii iko mbali na wananchi hapa katika Oldonyonyokie location.
Tunawajengea mashule secondary ambayo iko karibu na wao, ndio wasio wanaenda mbali sana wakijaribu kwenda kutafuta masomo, ndio na wao wajisikie ni Wakenya kama wale Wakenya wengine.
Kulingana na Sakuda, mradi huo wa kujenga shule za kisasa utaendelea katika kila wadi ili kuhakikisha kuwa asilimia 95 ya watoto wa kike wamepata masomo rasmi. Diana Kendi, QTV,